Afadhali ukose masomo lakini uombe Mungu sana hakupei kitu ambacho naitwa hekima. Afadhali ukose education lakini uombe Mungu akupee wisdom. Sakaja Johnson akona utoto mwingi kama Johnson Sakaja hapa. Bwana, uchukue takataka uende mwage Parkland Stima Sacco kwa sababu unadai Kenya Power. Takataka inaingiaje na deni ya Kenya Power? Unajua, ingekuwa bora wana mazingira NEMA ingechukulia gavana ya Nairobi hatua kali sana kuharibu mazingira ya Parkland, kwa sababu Stima Sacco kando yake kuna moteli kubwa kubwa, kando yake kuna manyumba residential. So how come how old governor somebody is calling at a governor? Bwana anasema kwamba Sakaja kuna utoto mingi. Hatujawahi kuona kiongozi akona utoto Nairobi kama Johnson Sakaja. Nataka kusema Sakaja kuna utoto sana. Hatujawahi kuona kiongozi akona utoto kama Sakaja. Na hii nataka kuambia wana Nairobi, aswa na wale wana ODM ambao wanapenda kukula tumbo, wale wana ODM ambao ni tumbo krat, ambao wanafuata Sakaja wakisema Sakaja is working. Sakaja is not working in Nairobi. Bana, this is a robber. Is trying to con wana Nairobi. Bana, a whole governor anachukua takataka anaenda kumwaga katika kwenye ofisi ya Kenya Stima Sacco. Bana, this is wrong bana. This is wrong and we made wrong. But this is our country. We cannot tolerate nonsense. People like Sakaja that we call governor. Which governor? What is governor? Huyu jamaa ana governor nini? The name of governor. Huyu jamaa ana qualification ya kukuwa governor. Huyu jamaa ana qualification hata kukuwa mbunge. Wacha mbunge. Ana qualification kukuwa hata MCA. Huyu jamaa kuna utoto mingi sana. My friend, lazima tukatae ujinga. This is nonsense. This is hooliganism. This is mediocre. That we call it, we have governor of Nairobi, a capital city of Kenya. Mtu ambaye ana hekima na ana mafikirio jinsi anaweza fikiria. Sonko. But Sonko is the better. Bwana, huyu Sakaja huwezi pata na walala oi. Sakaja huwezi pata na mama mboga. Sakaja huwezi pata na vijana. Ni nani Sakaja anasaidia hapa Nairobi? Sakaja anasaidia nani? Kama asaidii tumbo yake na asaidia wale wafisadi ambao wanamzunguka pale. Then unaambia na Raila Odinga at this is the right man. Tuchague tena 2027. Kwani akili yetu imejaa mchanga, imejaa matope. So Raila Odinga anasema unajua huyu ndio the best man alinde Nairobi. Which Nairobi? Nataka niseme hivi. We made very mistake, a big mistake kuchagua hata Johnson Sakaja Kosgei. This man ana wisdom. This man ana knowledge ya kuongoza Nairobi na wana Nairobi. Nairobi tangu Sakaja chukue Nairobi ni chafu. NMS ilijenga zile building ya mambo ya kufanya renovation na ilifanya wali renovate mambo ya magari na zile tipa na zile kila kitu. NMS ilijenga Mama Lucy Annex ambayo ni hospitali ya kuangalia macho. NMS ilijenga Soweto Dispensary. NMS ilijenga kwa ndege Utawala huko dispensary. Since huyu jamaa aingie kwenye ofisi, sijawahi ona hospitali yote ambayo jamaa amefanya. Madawa hazipo. Madaktari leo hii inagoma Mama Lucy, leo tarehe 25. Ukienda Mama Lucy kuna mgomo ya madaktari kwa sababu ukosefu ya hela ya madaktari. Ndugu zangu, mimi kibinafsi kama mkazi ya Nairobi, we cannot tolerate nonsense ya Mheshimiwa Johnson Sakaja. Sakaja hawezi ajiri vijana.
Hawezi ajiri wamama. So somebody ambaye anakula pesa county anakuambia ati Sakaja is the right man. Unajua mara mingi watu wanachukia Babu Owino bure, akisema Babu Owino huwa anapiga huyu gavana. Huyu si gavana. This is a pretender. This guy is a pretender. This guy is more than worst Kidero. Huwezi kumuuliza unaambia jamaa, we young man, ni nani anasimamia mambo ya ushuru wa Nairobi? Hajui. Ndugu zangu, uchaguzi inayokuja ningependa kuomba kitu moja. Afadhali turudishe ule chisi yetu ambayo tunajua ni Mheshimiwa Sonko. Sonko is the best candidate in Nairobi. Kwa sababu Sonko anajua ya kwamba hawa wananchi wadogo ndio watu wanafaa kuchagua, kushughulikiwa. During Sonko maji ilikuwa, during Sonko vijana walikuwa kazi, Sonko Rescue Team. During Sonko vijana walikuwa wameajiriwa katika kwenye Nairobi County. But during this conman anatuambia sijui Green Army, wako wapi? Kayole chafu, Dandora chafu, Kibera chafu, Kariobangi chafu, Pipeline chafu, Choka chafu, Westland chafu. So our governor anachukua takataka anaenda kumwaga kwa ofisi kwa sababu anadai Kenya Power pesa. My friend, mimi ningekuwa wana Kenya Power, ningekata stima leo hii ya county government. Ningekuwa MD ya Kenya Power leo hii City Hall haingekuwa na stima. Ndio huyu fala ajue kwamba this is our country, somebody must respect somebody. Hatuwezi kuwa tuna ujinga kuamka tu asubuhi. Bwana, hebu enda Parkland uangalie jinsi Parkland imejengwa. Then governor bwana, hizi ndio vitu nasemanga ya kwamba tuache kufuata sycophant. Sakaja is a sycophant. Sakaja is a mediocre. Sakaja ni mtu ambaye amechanganyikiwa, ajielewi. Nairobi inanuka, vijana hawana kazi, wamama hawana kazi, maji haipo almost 2 weeks, hakuna maji Nairobi. But governor Kenya anaangalia na ujinga na upuzi ya kuchukua takataka kwenda kumwaga kwenye ofisi ya Kenya Power. Nonsense, rubbish. Bana, this guy is a conman guy. Wana Nairobi tuamuke, tuchague kiongozi. Sakaja hafai kurudi kwa ofisi kwa njia yoyote.